Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nimefika hapa eneo la Goba, sehemu inaitwa kituo cha Lilian Kibo, na nipo ndani ya shule ya Lilian Kibo. Kwa nini nimefika hapa? Ukweli kwamba historia ya shule hii ni historia inashangaza. Ni kwamba mwenye shule mwenyewe kabla ya kufa au akiwa katika hali anaona kwamba siwezi kupona, akasema shule yangu inamilikiwa na Mungu, na hata kama nikifa iwe kwenye mikono ya Mungu, na maana imilikiwe na kanisa, masista na watu wote wanaomjua Mungu. Basi nimeona bora nije hapa niweze kupata historia nzuri ya baba huyu pamoja na mkewe Lilian, ambayo baba alikuwa anaitwa Kibo, mama alikuwa anaitwa Lilian. Nini ambacho kiliwafanya waiweke shule yao kwenye mikono ya masista pamoja na mapadri? Ungana na mimi Imelda Mtema. Nataka uende kusikiliza historia nzuri kutoka kwa sister hapa ambaye sasa hivi ndio anasimamia shule hii au ndio mkuu wa shule hii hapa. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Dada, hujambo?
Sijambo, habari za hapa?
Hapa ni nzuri, tunamshukuru Mungu. Ndiyo.
Ongereni kwanza, leo ni maafa, lakini ni katika historia fulani mtu akanipa, kuna shule inaitwa Lilian Kibo ina historia moja nzuri sana ambayo watu wengi hawawezi kufanya hicho kitu ambacho alichokifanya aliyekuwa mkuu wa shule hapa ambaye sasa hivi ni marehemu.
Asante. Kwa jina naitwa Sister Consumata Kunguse, ndio mkuu wa shule wa sekondari ya Lilian Kibo. Na tunaita Lilian Kibo kwa sababu mama mwenye shule alikuwa anaitwa Lilian na baba Kibo. Kwa hiyo baba akaipa heshima hiyo ya kuwa Lilian Kibo. Mwanzilishi huyu ni Mkristo mzuri aliyetoa maisha yake kwa Mungu na akawa na wazo la kuanzisha shule ambayo italea vijana wa taifa la Mungu. Basi akaanzisha mwaka 2006 akaenda mpaka 2014. Mama akawa ametangulia mbele za haki, lakini baba akaendeleza hili wazo la kuanzisha hii shule. Akaendelea 2014 mpaka 2016. Baba naye akatangulia mbele za haki, lakini akiwa anaishi alitamka shule hii ameitolea kwa Mungu, na wale watoto watakao kuwa wanafundishwa hapa watakuwa ni taifa zuri, wapate malezi mazuri, waweze kuendelea kumtumikia Mungu na kutoa maisha yao. Kwa hiyo alitamka, shule yangu itaongozwa na Mungu, itasimamiwa na Mungu. Nikiwa hai au nikiwa sipo, Mungu atasimamia shule hii na itakuwa mikononi mwa watu wa kanisa. Basi alivyotangulia mbele za haki, ikawa mikononi mwa watoto wawili, ambayo wa kwanza Dr. Coleman na Freeman Kibo, ndio wakawa wamebaki wanaongoza chini ya mkuu wa shule Lwegasila. Baadaye wakaenda mpaka 2022 ikaonekana kutetereka kidogo. Kwa hiyo wakakumbuka baba alishaitoa kwa Mungu, ndio wakaja sasa kwa shirika la masista wa bibi yetu wa Kilimanjaro Moshi, wakawaomba, ndio sisi tukaja sasa kwa moyo wa majitoleo, kwa sababu kazi yetu ni kuhudumia watu. Kwa hiyo shirika likajitolea kuiongoza shule hii kwa ushirikiano na mkurugenzi Dr. Coleman Kibo na Freeman Kibo.
Hapo hapo sister, labda kabla hujaenda mbele, unajua hakuna kitu kigumu kama mtu amejenga nyumba yake kama hii shule kubwa na nzuri, na akategemea kwamba hata kama siku nitakuwa sipo au kitu chochote kimetokea, hii shule labda itakuwa itamilikiwa na mandugu, itamilikiwa na watu au marafiki wa karibu, kama atakuwa hana ndugu au nini. Lakini imekuwa tofauti. Alisema hii shule ni mali ya Mungu na nitaitoa kwa Mungu. Hii kwako sister imekaa vipi?
Mimi nimeona ni kitu cha pekee na kinagusa kwamba alikuwa na imani kwa Mungu. Akasema shule yangu haitakufa kwa sababu inamilikiwa na Mungu. Mungu yupo na ndio atakayesimamia shule yangu. Kwa hiyo from the beginning ametoa mikononi mwa Mungu. Mimi ilinigusa sana. Kwa hiyo hata nilivyoambiwa kuja, Tulikuta mazingira magumu, mazingira yalikuwa magumu, sio marahisi, kwa sababu tayari mwenye nayo hayuko kama miaka 6. Kwa hiyo tumeanza, lakini kwa sababu tumekabidhiwa na sisi ndio kazi yetu kujitolea kuwahudumia watu wa Mungu, basi tumeshirika, limechukua, tumeshirikiana na wakurugenzi, imekuwa inagusa kwa sababu Mungu yupo, na ni kweli kumbe kumtegemea Mungu mambo yanaenda. Tumekuta iko chini lakini inanyanyuka na watu wanatunga mkono. Unaona jinsi inavyokwenda, wanafunzi wanaongezeka, wazazi wapo wanatunga mkono na kadhalika. Kwa hiyo mambo yanaenda mazuri.
Inawezekana pia sasa kuna watu ambao pia wanapenda kutoa vitu vyao. Tuseme tuongelee kwa sababu kama shule, unakuta na shule akasema hii shule nataka niikabidhi kwa masista, kwa mapadi au kwa kanisa. Na mwingine ajui hivi anafanyaje, hivi nawezaje kukabidhi shule yangu kwa masista, kwa mapadi au kwa kanisa.
Utaratibu upo kwamba sisi kwenye shirika kuna mkuu wa shirika general. Kwa hiyo naongea na mkuu wa shirika ambaye mtawekeana maridhiano sasa, mikataba kwamba ni kwa muda gani na kwa namna gani, na huyo mkuu wa shirika ambaye si mkuu wa shirika yeye mwenyewe sasa ndo atateua personnel na management ya kwenda kuongoza pale kwa fani zinazotakiwa mahali. Ndiyo, kama ni mwalimu, kama ni mkuu wa shule, mhasibu na kadhalika.
Tukimzungumzia marehemu ambaye ni Kibo kama baba na Lilian akiwa kama mama, kwa nini? Kwa sababu sijajua kama walikuwa ni watu wa Mungu au wacha Mungu, sijajua historia yao vizuri. Kwa nini waliamua yani shule yao yani ni shule ambayo inaongozwa na Mungu, na hata kama hawapo katika uso wa dunia iendelee kuongozwa na Mungu?
Hiyo inatokana na majitoleo yao. Kibo alikuwa na roho nzuri sana. Unaambiwa walivyonieleza historia kwamba hata wale waliokuwa wanaita watoto hapa wasio na uwezo aliwasaidia, aliwapunguzia, kitu ambacho tunakiendeleza. Kama amekuja mzazi hana uwezo wa kufikia 2,600,000 tulizonazo, akakwambia mimi na uwezo tu wa kulipa 2,000,000 kwa mwaka, akamwambia safi kabisa, mlete mtoto. Kwa hiyo tunawapokea watu wa mazingira mbalimbali kadiri ya roho ya mwanzilishi. Alikuwa ni mcha Mungu, mpenda watu, watu wote wanaozunguka eneo hili. Naambia alivyojenga hapa alikuwa mwenyewe, lakini baada ya kujenga watu wote wamekuja kumzunguka, amekuwa katikati na watu wanaipenda shule. Tangu tumekuja 2014 huko hakujatokea changamoto yoyote. Watu wanaipenda. Si unaona hatuna fence, hatuna uzio, lakini shule iko salama.
Aha. Na hapa umeongelea kitu kwamba ada hata alipokuwa wakilipa 2,600,000 ilikuwa mtu akisema na 2,000,000 anakuja. Kitu ambacho kinanishangaza zaidi ni kwamba naona kama ni shule ya bweni, lakini bado hela inayolipwa ni ndogo.
Ndio. Ni ndogo.
Hii iko vipi?
Ni ndogo kwa sababu tumejaribu kuweka hivyo kutokana na watu wanaotuzunguka. Watu wanaowaleta wanafunzi hapa hawatoki mkoani, wanatoka hapa hapa Dar es Salaam na mazingira haya haya, lakini kwa sababu ya ubora wa shule wanawaleta watoto wao hapa na wanapata malezi mazuri na masomo mazuri, performance ni nzuri. Tunaenda kwa sababu miundombinu ni mizuri, ipo ni mizuri, na kwa kuwa management pia ni nzuri, kidogo kilichopo kinatumika inavyotakiwa, kinatosha. Tunaamini kuanzia mwaka ujao tutakuja kuongeza idadi ya wanafunzi kuanzia 2026 wataongezeka wanafunzi na hivyo tutaboresha zaidi.
Aha.
Watoto wanakula asubuhi, saa 4, mchana na jioni, na tuna kiwanda cha mkate, tuna miradi ya kuku wa mayai, tuna bustani ya mboga mboga. Kwa hiyo watoto wana afya njema safi kabisa, hatujapungukiwa. Kwa hiyo tuna mayai ya kwetu, tuna mikate ya kwetu, tuna mboga za kwetu. Kwa hiyo unaona hiyo milioni 2 inakuwa ina miti kwa sababu resources nyingine tunazo.
Na leo ni siku ya mahafali, nimeona hapa mko kwenye maandalizi ya mahafali. Kwa bahati nzuri nimekuja, lakini nimekutana mna jambo jema.
Ndio.
Labda ni mahafali ya ngapi?
Hii ni mahafali ya 15 ya kidato cha 4. Kidato cha 4 kuna tangu imeanzishwa 2000 na ngapi? Na 10 ni mwaka wa 15. Tumetoa wahitimu. Wameshatoa wahitimu wengi na tuna kidato cha kwanza mpaka cha 4, cha 5 na cha 6. Ndio.
Aha. Kwa hiyo kumbe hapa kuna Cha kwanza, cha nne, cha tano mpaka cha sita.
Ndiyo, na taasisi mbalimbali. Tuna EGM, tuna PCB, tuna EKA, tuna HGL, tuna HGK, combination zote zipo. Na wanafunzi wapo na walimu wapo. Ndiyo.
Kwenye hilo mimi naomba niwapongeze, lakini ndio maana nilikuja hapa nikataka kuipata historia kwa sababu niliambiwa kuna shule inaitwa Lilian Kibo, yeye mwenyewe alitangulia mbele zake, lakini aliiacha shule yake kwa kanisa. Na hii ambapo ingekuwa tofauti, mtu akiacha shule kubwa namna hii, labda ndugu, kila mtu anasema anataka hapo, yani anataka hapo, hamjai kupata chochote mgogoro, ndugu akasema hii aliacha ndugu yetu, nabidi tuisimamie.
Hatujapata kwa sababu iko kwenye maandishi. Alitamka baba wa watu, shule yangu inaongozwa na Mungu. Kwa hiyo hakuna mnaweza kuleta shida. Na wale vijana wako vizuri, wamefuata ile roho ya baba ya kumwekea Mungu. Hawajasema kwamba labda wao waje wamiliki wafanyeje, hapana. Wao wanatusapoti kwenye management na mambo mengine ya kiutawala, lakini kwa kweli tuko vizuri, tunaenda vizuri kabisa.
Sawa.
Tunasaidiana kutafuta wanafunzi, kutangaza shule na kadhalika, lakini hakuna shida kwa sababu ilishatamkwa na iko kwenye maandishi na kwenye kikao cha ukoo.
Aha.
Sasa kuna mirathi Wachaga, kuna mirathi, lakini tayari ilisemwa, baba alishatoa kwa Mungu na alitamka shule yake inaongozwa na nani? Na Mungu.
Aha. Na tukielekea mwishoni sister, kwa sababu tayari shule imewekwa kwa Mungu, napenda kujua maadili yao sasa, kwa sababu kama zamani bado watoto walikuwa, yani haikuwa kwenye kanisa, walikuwa watoto katika maadili ya kawaida, ambapo sasa hivi imepewa kanisa, maadili yake yakoje? Kwamba inaongozwa kimungu, kwamba kunatakiwa kusali asubuhi, watu wanatakiwa sali hivi, jioni watu wanatakiwa sali hivi.
Asante, tunajaribu kuheshimu maoni ya muasisi wetu. Tunapokea wanafunzi wa dini zote, tuna Waislamu, tuna RC, tuna UKWATA, KKT. Wanafunzi wote hao tunawalea kutokana na imani zao. Kila siku jioni saa 12 wanafunzi wote wanasali katika madhehebu yao. Ijumaa tuna vipindi vya dini, kila mwanafunzi anaenda kwenye dhehebu lake. Jumapili wale KKT wanaenda kanisani, RC wanaenda kanisani, Waislamu wanaenda siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tunaheshimu zile imani. Tunapokea wanafunzi wa dini zote na tunawalea kwa malezi yote ya kufanana, lakini kila mmoja kwa imani yake. Ndiyo.
Basi mimi sisi nakushukuru sana, lakini pia nakushukuru pia kwa kuweza kunipa nafasi ya kuweza, unajua mwingine angeweza kunikatalia kuweza kudadavua kuhusiana na shule hii, lakini mimi nimeona ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kitaweza kuwafundisha watu wengi namna ya kujitoa kwa Mwenyezi Mungu.
Asante. Sasa tunawakaribisha sana wazazi walete watoto wao, watapata malezi stahiki, wasiwapeleke mikoani, hapa hapa Dar es Salaam watalelewa vizuri na wanapata nafasi ya kuwatembelea kwa urahisi bila gharama kubwa.
Okay.
Asante sana. Na wakaribisha wazazi, walezi wote waweze kuleta watoto wao kidato cha kwanza na cha tano na cha sita. Alafu tuna pia mafunzo ya pre-form 1, wale ambao wanajiandaa tunao utaratibu huo, na wanafunzi wengine ambao labda hakufanya vizuri kidato cha 4, tuna kituo cha PC ambao mwanafunzi anaweza akasoma hapa na akafanya mitihani ya private candidate vizuri, akasafisha cheti chake bila shida yoyote.
Aha.
Ndio.
Sasa mimi naenda kufunga, lakini kuna swali wanaitwa swali kidogo la swali tata au swali wanapenda Waswahili kusema la kizushi. Lakini sasa unajua watu wengi wanasema masista wanakuwaga wakali sana kwenye shule, yani hata ukimpeleka mtoto, hata kumuona mtoto inakuwa ni shida.
Ndio.
Kwenye hili sista unazungumziaje?
Hapa sisi tunalegeza, tunakuwa neutral. Hapa tunakuwa neutral kwa sababu watoto kama wako kwenye mstari, ukimwelekeza mtoto ameshafuata, hutakiwi kuwa mkali sana. Kawaida, kwa sababu tayari ukiongea na mtoto anaelewa na atafuata, na mpaka mzazi anamleta hapa ana imani kwamba mtoto wangu akikaa na masista atatokea vizuri. Atasali, atasoma, ataperform, atatoka pia kimaadili, ambalo ndio lilikuwa pia lengo la mwasisi. Watoto walelewe, watoke kimaadili. Akanini. Akasema msemo mmoja, akasema mimi Kibo, shule yangu haiwezi kufa, zinakufaga baa.
Lakini sio shule ambayo inalea na kushughulikia maisha ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndiyo.
Asante sana sisa, nakushukuru sana.
Asante, nashukuru mtangazaji, karibu tena.
Asante.
Haya.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza sister, ameongea kitu kizuri sana, na hiki kitu kinapaswa watu wajifunze. Huyu baba alijenga shule yake, na wengi wanaposema kwamba mtu unapojenga shule unategemea kwamba watu walipe ada basi na wewe upate kipato, lakini yeye alipoona kabisa kwamba yuko katika hali ya kufa au wakati anaumwa, akasema shule yangu inamilikiwa na Mungu, na hata nilivyoanzisha ilikuwa kwenye mikono ya Mungu, na nitakapoondoka duniani iwekwe kwenye mikono ya Mungu, iwe kwenye mikono ya kanisa, isimamiwe na masista, isimamiwe na mapadri. Hakika hiki ni kitu bora. Hii shule inaitwa Lilian Kibo. Ni mimi Imelda Mtema, endelea kutizama Global TV. Asante.